Zao tena, kwa sababu hawataishi kama walivyokuwa wanaishi hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi hapa tusiogope, yani tusitishiwe, oh, sijui nchi itakuwa kama Sudani. Si bora iwe kama Sudani kuliko unanyofolewa unaenda kutolewa macho. Bora tuwe kama Sudani, tunaishi kama kunguru, kuliko tuishi nchi ambao hauna uhuru wa kujieleza. Unaenda mahakamani unafungwa na kesi isiyokuwa yako, unaenda mahakamani umepeleka malalamishi, umenyang'anywa kitu chako, unageuziwa kesi kwamba hicho kitu hakikuwa chako, wewe ndo mshtakiwa. Unataka uniambie unaishi kwa amani gani hapo? Kama hauishi kama mtu ambaye yuko Sudani au yuko Somalia au uko Mogadishu. Hatuna tofauti hata kidogo kwa sasa hivi, kwa sababu nchi ambayo hauruhusiwi kuongea, yani wewe ni mateka. Sisi ni mateka sasa hivi, tumetekwa. Yani tumetekwa ni vile hatujafungwa macho tu tunaangalia, lakini tumeshatekwa muda mrefu sana bila kujua. Na tusipofanya mchakato wa kujitoa kwa hawa mateka na wao pia tuwateke, tutaisha ndugu zangu. Yani tutaisha, hatutapata nafasi ya kuendelea kimaendeleo tena, hatutapata nafasi ya kusaidia hawa wazazi waliokuwa wazembe, waliotuzaa, ambao walitarajia tuwalee sisi siku za usoni. Hatutapata nafasi kwa sababu jana mmesikia ujinga uliokuwa unaongelelewa kwamba nchi haina hela. Hivi hebu niambie wewe kijana ambao unajifanya umekalisha mkundu wako hapo, unajifanya ujielewi ni nini, una kabiashara kako ka milioni 4, utalipa kodi ya kuanzia choo, ya kuanzia nywele unavonyoa, ya kuanzia yani takataka zote, yani mpaka hatua unayoipiga utakuwa unailipia kodi kwa sababu ya uzembe. Maana nchi yetu ina rasilimali nyingi mno ambazo zingesimamiwa, yani tusingekuwa tunataabika. Mbona sasa hivi kama nchi yetu ingekuwa na demokrasia huru na uhuru wa kuwabana hawa viongozi wasichezee mali zetu, tuwe na uhuru wa kuelezea kwamba haya madini yanapelekwa wapi, yanafanyiwa nini. Tuwe na uhuru wa kueleza kwamba hii miradi ya serikali inaendeshwa na Wachina, wamelipwa shingapi. Kwa sasa hivi huwezi kuongea, watu wanajigaia madaraka yani ukiongea kwanza unapigwa kofi la mdomo. Yani unakuta huna chance, na wewe ulikuwa uwe na pointi nzuri na msaada mzuri wa kufanya yale mambo yanayofanyika yarekebishike, lakini unaonwa kama kichaa, yani unaonwa kama mwenda wazimu, na wewe ndio ulikuwa una nguvu kubwa ya kutoa kodi wale watu ambao wanajipangia mamlaka nayo. Nchi imekuwa eti kwamba eti inategemea mikopo, na nchi ina vyanzo vingi. Rostam ana uwezo wa kulisha Watanzania milioni 60 kwa miaka 3, alafu tunakaa usenge hapa, nchi imebagazwa kweli? Tutatoboa kwa staili hii? Alafu eti tunakuwa waoga. Ni nani aliwaambia hamna kufa? Ni nani? Wao wenyewe wanakufa. Tena nisiwafiche kwenye hii miezi hapa hii huu mwezi wa Disemba huu kuna mambo mtayaona. Yaani tukitoka kuna mambo mtayaona, watu watageukana wengi sana wa CCM. Yaani mtaona mambo ya ajabu mbona kama tutatoka kwa wingi kama vile tunavyoongea. Yaani Mungu ameshaanza kutoa aibu mbele ya macho yetu. Yaani watu wajitamke sasa, kila mtu atatamka lake. Hizi damu za ndugu zetu zinaonesha matokeo live. Hata huyu mama nafikiri mkimwangalia hata jana alivyokuwa anaongea, yaani moyo wake umekufa. Anaongea tu lakini amekufa, yani yuko hai kimwili lakini roho imekufa kwa sababu ya zile nafsi za watu zinamlilia. Mnaona kabisa mtu anaongea, unafikiria hiyo ni nini? Spiritually za watu zinafanya kazi. Damu za watu wasiokuwa na hatia, watoto wa miaka 18, 19 waliokuwa wana hamu ya kuishi ndoto zao wakakatishiwa ndoto zao, waliokuwa na hamu ya kuona nchi yao ikiwa na barabara nzuri, ikiwa na maendeleo. Watu wasitoke kwenda nje ya nchi kufanya kazi, kutafuta ajira. Kijana ana miaka 30 hajawahi kushika milioni ya Tanzania, na bati linauzwa 25,000, 26,000, bati geji 30, hajashika milioni. Huyo kijana atajenga nyumba lini? Kijana anamaliza mwaka mzima anashika labda 300,000, ndo unamuuliza anakwambia yani ndo hela nyingi niliyoshika. Miaka 30, 32. Kwa hali hii tutatoboa na uchumi huu ambao tuko, kama sio kufanyia watu kazi kweli ndugu zangu. Alafu unakaa hapo unasema unauza biashara, umeuza hata ndio umeuza laki, kodi unalipa 30,000 au 50,000. Kodi ya nyumba hiyo ni kodi ya serikali, kodi ya nyumba hujalipa, hujalipa usafiri wa kwenda mahali unapokaa. Ni lini utakaa ukae kwako? Ni lini mtoto wako atapata elimu bora?
Kwa hiyo haya mambo tunayoyafanya ni ya msingi mkubwa sana wa kujengea mazingira ya watoto wetu ambao tutawazaa waishi maisha mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi sio kwamba ni wapumbavu. Nyewe UVCCM nyewe ni wasenge. Kwenu wote sio UVCCM. Kwenu kuna watu ambao hawahusiki kabisa na mambo ya siasa. Kama mimi mwenyewe sikuwaga na yani sijawahi kuhusika kwenye siasa. Na mimi kuanzia nimekomana, nimeanza kuwa na akili. Yani nchi nimeona ikiwa vibaya sana kwa sababu haina sisi mzima Mike. Nani Johnny? Hebu Johnny mzimeni mtu Mike. Hatuna amani. Hatutaka tutoboe kama tutaachia nafasi ya hawa watu. Yaani hatutakaa na tutaendelea kuteseka. Watu wataenda Uarabuni kuosha vyoo vya watu, kufirwa, kunyewa mdomoni dada zetu. Kwa hiyo hatuna amani.
Hebu watu mtap tap, live inaganda sana. Tap tap, tumieni makopa kopa. Msikae tu kwa kutulia mnasikilizia. Naombeni mtap tap mtume makopa, ndio maana live inaganda hii. Ndio maana live inaganda hii. Osama ongea, Osama hapo nakuona Osama. Maana nimeshakuona mara kibao tu, tukusikilize na wewe unasemaje? Osama, fungua mic tukusikilize.
Habari.
Yeah, tunakusikiliza, karibu.
Mimi nilipenda kuchangia kidogo kwenye ishu ya kuendelea kupeana hamasa. Sasa watu wa vijijini, ndugu zetu kule kabisa bado ni ngumu.
Unaongelea mbali, uko mbali na mic. Hebu jaribu kuseti simu yako kama unatumia earphone toa kusudi watu tukusikilize kwa karibu. Asante. Osama, umepotea? Jamani, tumesema mtap tap live ndio maana inaganda. Tap tap
Ndo nilikuwa wa kwanza hapa jamani.
tap tap. Au huyo amekuja mpe, tumetaka tumsikilize tuone kama yuko mlengo wetu au la. Ndio maana nikampa nafasi kwanza, kwa sababu ma UVCCM ndio wanakuja kwa staili hii.
Okay, sawa.
Naomba mtap tap kwanza kabla mtu yoyote yule hajaongea, naomba tap tap kwanza. Unaona kule kuna 96, naomba tu tap tap namba kule juu ipande. Naomba mtume makopa kopa huku chini. Mwenye kutuma gift mtumieni, kutuma zawadi mtumieni huyu John, mtumieni John pale. Mtumieni kusudi live function, live function ndio maana.
Ni wahamasishaji, wanaharakati wenzetu mnaopita mkazunguruka katika hizo TikTok zinazowakera, mkaja mkatuambia sijui mashehe ndo tunaona mashehe wanazungumzia kuhusu watu kufanyaje kufanyaje, sijui Wazanzibari wanafurahia kuuliwa. Mimi ni Mzanzibari, nataka kusema hivi, hao mnawakuta huko ni wana CCM, si Wazanzibari. Asilimia kubwa ya Wazanzibari ni wapinzani, hata kama wanajitangaza mara ngapi, kwa sababu tayari mfumo ni kwamba taifa linatakiwa kuongozwa na chama kimoja tu alivyojiwekea wao. Lakini Wazanzibari, 98% ya Wazanzibari ni wapinzani. Kwa hiyo hakuna Wazanzibari, Mzanzibari ambaye ameshiba na ule Uzanzibari wa upinzani akaja akafurahia vifo vya ndugu zetu maelfu na maelfu waliouliwa. Sio kweli. Hao mnawakuta, juzi nilisema na leo nasema tena, hao mnawakuta huko mitandaoni wakishangilia wakisema sisi tuliuliwa 2000, tuliuliwa sijui mwaka gani mwaka gani. Hao ni wana CCM, wamewekwa makusudi kutuvuruga sisi wenyewe kwa wenyewe, tugongane vichwa na tusikubali kugongana vichwa. Wazanzibari tunaunga mkono asilimia 100 maandamano ya tarehe 29 na maandamano yanofuata Disemba 9. Tuko pamoja na ndugu zetu wa Tanganyika. Hatuwezi kufurahia kwa sababu na sisi ni wahanga kwenye huu muungano. Muungano binafsi sisi Wazanzibari ndo tulianza kulia mwanzo tukisema kwamba muungano hatutaki maana hautunufaishi. Na tulisema tunataka muungano uvunjwe, ikawa kesi. Nyote nafikiri mtakuwa mashuhuda, walikamatwa mashehe wetu 9. Mashehe 20 karibia Wazanzibari walipingana na serikali ya CCM iliyokuweko madarakani pande zote mbili, Unguja nani Zanzibar pamoja na Tanganyika, wakiomba muungano uvunjwe. Mashehe walikamatwa na walishtakiwa kwa kesi ya muungano. Mashehe wale waliwekwa ndani miaka 9, wakafanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Lakini Wazanzibari hawakukaa wakapaza sauti kwamba kwa sababu wale ni Wazanzibari, kwa sababu wao ni Waislamu. Hapana. Tuliona sisi adui yetu ni CCM. Hatukupeleka kwenye udini, hatukupaza sauti Wazanzibari kuwapigania mashehe wetu kwa sababu ya udini. Hatukupaza sauti Wazanzibari kuwapigania mashehe wetu kwa sababu ni Wazanzibari. Tulisimama tukasema CCM inatuangamiza, CCM inalididimiza taifa letu la Zanzibar. Kumbukeni jamani. Kwa hiyo hao mnawakuta mitandaoni wakisema wao wakijinasibu wao ni Wazanzibari na wanafurahia kisa sisi tumeuliwa, ni uongo. Hao si Wazanzibari kwamba ni wazalendo wa Kizanzibari, hao ni wana CCM, kikundi maalumu kama hicho kikundi cha wanamtandao, na wametengenezwa maalumu kwa ajili ya kuja kutuvuruga sisi, kutugonganisha. Pia msimzungumzie Samia kusema kwamba Samia analipiza kisasi. Samia ni muuaji, lakini halipizi kisasi kwa kuuliwa Wazanzibari. Samia hivi juzi, huu uchaguzi huu uchafuzi waliofanya huu washenzi huu hapa tuliomaliza huu, alikuwa tayari kashaleta jeshi. Hilo jeshi ambalo limetoka Uganda liligawiwa baadhi yao, kama hivyo vikosi mnavyosema vimetoka Zanzibar, vikosi vya Kemkem, hivyo vikosi sio vikosi labda kama labda ndo vimeletwa kutoka Zanzibar, vimetengenezwa na huyo Haji Omar Heri, huyo muuaji kabisa aliyomtaja kaka Habil juzi, huyo Mzanzibari muuaji huyo, yeye sisi wenyewe katuua. Kwa hiyo Samia halipizi kisasi kwa Tanganyika eti kwa sababu Wazanzibari wameuliwa. Hapana, walouliwa Wazanzibari ni wapinzani, na CCM ni kosa. Ukiwa mpinzani kwa CCM ni wewe unakuwa adui. Uwe Muislamu atakuua huyo Muislamu mwenzio, uwe Mkristo atakuua huyo Mkristo mwenzio, kwa sababu wewe ni mpinzani. Adui yetu ni CCM, ndugu zangu. Tuungane kwa pamoja, Wazanzibari, Watanganyika, tuungane kwa pamoja kupaza sauti, kulia na hii CCM iondoke. CCM iondoke, Samia aondoke. Akiondoka Samia ameondoka Mwinyi Zanzibar. Na sisi pia tunataka taifa letu huru. Tunataka huu muungano ukatike, uvunjike. Kama haiwezekani, baadhi ya vitu vitolewe, kila taifa lijitegemee na kuwe na serikali tatu. Na hiyo ndo sisi wa kwanza Wazanzibari kuipigania hiyo serikali tatu. Hatukuleta udini, hatukuleta Utanganyika. Tulisema adui yetu ni CCM, na ndo sisi Wazanzibari wazalendo tunasema adui yetu CCM. Hata hao mashehe mnaowaona huko, au sio mashehe jamani, hivyo ni vikosi tu, vikundi vimetengenezwa vya watu wanaovaa kanzu wakapaka ndevu rangi zao, ndevu wakapanga ndevu zao wakazipaka rangi. Na hasira kidogo, samahanini. Kwa hiyo wanatengenezwa watu maalumu wanawekwa. Nyinyi mtajifanya ni mashehe, mtazungumzia upande wa dini, na nyinyi mtajifanya ni Wazanzibari, mtazungumzia habari ya Uzanzibari, na nyinyi mtajifanya ni kwamba wazalendo wale ambao mnafurahia kuuliwa kwa Watanganyika kwa sababu na nyinyi mliuliwa Zanzibar. Ni uongo. Sisi Zanzibar tuliuliwa na Wazanzibari, yani alikuwepo Shein, Rais Shein wa CCM, ni Mzanzibari, ni Mpemba, akaungana na Watanganyika, rais wa Tanganyika, wakaleta jeshi kwa pamoja, wakatuua Wazanzibari. Na Wazanzibari kila kipindi cha uchaguzi sisi tunakufa, isipokuwa uchaguzi huu tu.
Uchaguzi huu tu, na kwa sababu na tungekufa. Lakini nahisi pana huu fitna ya huyu aliona kaka Habili, huyu kiongozi wa ACT mwenye usura ya matobotobo. Lakini tungekufa kwa sababu na sisi tulikuwa tushajipanga kuingia barabarani, lakini uongozi wetu ukatushusha. Na nafikiri huyu Zitto ndo alowashawishi viongozi wetu Zanzibar kutufanya sisi tusiingie barabarani. Tuko pamoja na nyinyi ndugu zangu. Msikubali kuwaangalia hao wa mitandaoni eti TikTok hawa ni Wazanzibari wanafurahia Wazanzibari. Hao ni vikosi wanaolipwa, kila mtu anatiliwa bando la wiki la mwezi, alafu akapewa na 10,000 10,000, wakaambiwa ingieni huko TikTok, furahieni mauaji kwa sababu tumlinde Samia, aonekane Samia ni Mzanzibari analipiza kisasi Tanganyika. Ni uongo. Samia ataua. Tungeandamana sisi pia Wazanzibari, tungeingia barabarani hiyo Oktoba 29. Samia huyo huyo angetuua, na sisi ni ndugu zake, na angetuua. Hatumtaki Samia Wazanzibari, hatuitaki CCM, na tunataka kwa pamoja, tunaungana na nyinyi, tunataka tuidondoshe hii serikali yote, pande zote mbili. Kwa hiyo wapuuzeni hao mnaowaona mitandaoni, wapuuzeni hao mashehe. Si mashehe, huyo Musa Hadi yule alokuwa shehe mkuu wa mkoa akatumbuliwa akaekwa huyu alokuweko sasa hivi Walid. Yule ana machafu mangapi katika hiyo BAKWATA? BAKWATA ni branch ya CCM.
Dada ngoja kidogo hivi. Dada ngoja kidogo. Patrice Lumumba, toa kikombe, umeweka kikombe live itadondoka hii please. Endelea dada.
BAKWATA ni branch ya CCM, sio shura ya maimamu. Maimamu wetu ni ile shura ya maimamu. Hiyo BAKWATA imeletwa kipindi cha Kikwete, ndo aloianzisha hii BAKWATA nafikiri, au kipindi sijui kipindi cha rais gani, lakini ilitengenezwa kwa ajili ya kikaa rais wa Kiislamu wakae upande wao. Sisi tuna kesi nyingi sana tumefanyiwa Wazanzibari. Lakini hatukulihukumu taifa la Tanganyika kwamba Tanganyika inatuua. Tulisema CCM. Tunasema CCM. Kila uchaguzi tunauliwa Wazanzibari maelfu na maelfu. Sisi kama wale watu wakubwa ambao wanamkumbuka nani yule IGP Mahita. Nyote nafikiri baadhi yenu mtakuwa mnamkumbuka Mahita kipindi cha Mkapa. Mahita alikwenda akawaua Wazanzibari Pemba kwa helikopta. Yani watu wanatoka majumbani kwao na watoto na familia wanakimbia mwituni, kwa helikopta inapita kwenye msitu inarusha mabomu. Wazanzibari walikufa zaidi ya 5,000. Lakini sisi Wazanzibari hatukusema tumeuliwa kwa sababu sisi ni Wazanzibari, hatukusema tumeuliwa kwa sababu sisi ni nani au ni nani. Tulisema CCM ndio inotuua. CCM ndio inotuua. Sisi wenyewe humu katika kisiwa chetu hichi cha Zanzibar, sisi wenyewe kwa wenyewe tunabaguana, Upemba na Uunguja. Leo kwa Samia, mazambi ya Samia tubebeshwe sisi, tubebeshwe taifa zima la Wazanzibari. Hiyo ni Samia, ni huyo ni Samia peke yake na wanamtandao wenziwe, na sio Wazanzibari. Aliye Mzanzibari mwenye uchungu na Zanzibar hawezi kufurahia mauaji ya kinyama ya halaiki ya kimbari aliyoyafanya Mzanzibari mwenzetu. Tunamlaani Samia na tunawalaani wote waliohusika na mauaji hayo ya kikatili yaliyofanywa kwa ndugu zetu. Na kweli nasema ni waliokufa huko katika, na ndugu zetu wa Zanzibar walitoka, na mimi shahidi, ndugu zetu wametoka Zanzibar kwenda kuunganisha nguvu katika maandamano ya Oktoba 29, na waliuliwa wawili, na wawili hatujawapata, hatujui kama wamekamatwa katika kesi ya uhaini au vipi, hatujui, na wengine pia hatujui wako wapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi Wazanzibari hatuungani mkono na Samia. Makosa ya Samia yasije taifa zima. Asilimia kubwa ya Wazanzibari ni wapinzani.
Kwa hiyo kama wapinzani hatuwezi kufurahia kitendo kinachofanywa sasa hivi, kilichofanywa na uongozi wa sasa hivi uliokuweko madarakani, kisa Mzanzibari ndo yupo hapo, kisa ni Muislamu. Samia tunajuaje kama ni Muislamu jamani? Tusiangalie kama kushika msahafu amejitanda na ule ushungi tukamwona ni Muislamu. Uislamu unakataza mauaji. Uislamu unasema mwenye kumuua binadamu, yani mwenye kumuua mwenziwe, mtu mmoja tu ukimuua ni sawa umeua dunia nzima, na ukimsamehe mtu mmoja ni sawa umeisamehe dunia nzima. Kwa nini tufurahie wakati na sisi tuna katiba yetu hiyo? Katika huo udini tukimzungumzia huyo Samia ni Muislamu, tuna katiba yetu Waislamu, na katiba yetu ni kitabu cha Qur'an na kina mwongozo wa vitu vyote na inakataa mauaji. Kwa nini sisi Waislamu tuungane na Samia eti kisa ameua analipiza kisasi? Samia halipizi kisasi kwa Wazanzibari waliouliwa 2095, 2000 na kila mwaka wa uchaguzi. No. Samia ameua kwa sababu ya maslahi yake na familia yake na wanamtandao wenziwe. Ndio kilichomfanya Samia akawa na roho ya kishetani ya kutumia vifaru, ya kutumia silaha nzito ambazo za kuulia wanyama wakali misituni, akaja akawaua watoto wetu, ndugu zetu wadogo kabisa wanopambania ndoto zao. Tusikubali kugombanishwa, kugonganishwa vichwa. Sisi ni wamoja. Wazanzibari tumeoana na Watanganyika, tumezaana sisi jamani, tuko business partner katika mabiashara yetu, tuko wengi bara, tumetawanyika kila pahali, tumefungua maduka, tumefungua mabiashara ambayo tumewaajiri pia ndugu zetu wa Kitanganyika. Tusikubali. Hii ni vikundi vimetengenezwa makusudi kutufanya sisi tugongane wenyewe kwa wenyewe. Mkipita na kaka Sama si aliwaambia jamani, msende huko katika hizo peji, mshajua kuna Jaiva sijui nani, kwa nini mnakwenda? Mshajua sijui kuna kikundi gani, mkenda live gani, mkenda mtakwenda kujikera, mnakwenda kufanya. Mimi Mzanzibari sipiti katika hizo peji za Wazanzibari kwa sababu najua nitakwenda kujikera. Nimeungana na nyinyi na kesha, silali kutwa kucha na hangai. Nikitoka yani kukiwa hakuna live za usiku, naenda Clubhouse, naenda kukaa Clubhouse kusikiliza kuna maoni gani, lakini silali, sili, nikiweko kazini, nikiweko popote. Kwa nini tukubali kugombanishwa? Kwa nini tukubali kutenganishwa kitaifa, kidini? Hichi ni kikundi kimetengenezwa au wa TikTok live wanafurahia Wazanzibari kuuliwa, au Watanganyika kuuliwa, au mnawaona huko sijui mashehe wamefunga. Kwanza shehe gani atakuja kukaa TikTok live kuzungumzia mauaji? Huyo si shehe. Apoteze muda wake akae TikTok live oh jamani tulele nyonyoni, huyo sio shehe jamani. Shehe atazungumza katika maeneo yake ya membari ya msikiti, atasema, atakemea. Kama hajakemea atakaa kimya. Na huyo shehe mwenye kukaa kimya pia ni mnafiki, ni katika alama za watu wanafiki. Uislamu umekataza unafiki na haukumtaja mnafiki ni nani. Uislamu umekataza mnafiki kwa Muislamu awe Mkristo.
Aitee, bebe nani baby
Balkis,
Balkis, nilikuwa ninatema ndoto zangu hivi, mmezisikia kweli?
tumesikia Magufuli.
Magufuli, mwache Balkisa amalize, alafu wewe utaendelea. No worries, kwa tunakusikiza kwa.